Sane, nimekuona ukiwa na Amina pale mnajadiliana. Naona kama mko mnakorofishana kuhusu jambo gani, sijaelewa. Naona kuwa mnanipokeza vidole tu na mko mnazungumza, kwani shida iko wapi? Abunuwasi, ni huyo Amina hapa. Mimi nilipika chakula changu vizuri, kisha baada ya kupika kukionja chakula changu na kiona hakina ladha. Kumbe huyo Amina na mtoto wake wamekuwa kila harufu ya chakula changu. Kwa hivyo mimi nataka hukumu dhidi yao kwa kosa ambalo alilifanya kwa kula harufu ya chakula changu bila ruhusa yangu. Mimi iko naonelea wanilipe rupia kadhaa kwa kula harufu ya chakula changu. Na nilipomwambia Amina anifidie pesa zangu kwa kula harufu ya chakula changu amekataa, na akasema nije hapa mimi na yeye ili uweze kusuluhisha. Sane. Kwa hivyo namaanisha kwamba Amina na mtoto wake wamekula harufu ya chakula chako. Ndiyo. Sasa hiyo ni kesi gani? Hapo sioni kama kuna kesi, kwa sababu itakuwaje mtu ale harufu ya chakula na useme kuwa chakula chako kimekosa ladha? Kama wewe haujui kupika, usisingizie kuwa Amina amekula harufu ya chakula chako na harufu imepotea. Kwa hivyo hapa hii si kesi. Hata ukienda kwa sultani leo, hii kesi haiwezi kuisuluhisha, kwa sababu ni kesi ambayo haina mwelekeo wote. Kwa hivyo usijisumbue kabisa. Wewe rudi zako nyumbani ukajiliwaze. Unajiita kuwa ni mpishi bora katika huu mji, lakini hauna ubora wote. Tunakujua sifa zako, vyakula vyako vinakuwa vile vile havina ladha yote. Kwa hivyo naonelea muende zenu, msinipotezee muda wenu hapa. Sawa? Sawa Abunuwasi, nilijua tu utakuwa na usaidizi wote. Sasa Abunuwasi, unaenda wapi? Kwani uko unataka mimi niende wapi? Twa! Ayeyeyeyeye, Sane umenichapa. Ayeyeyeye, sikubali. Askari, askari, naomba msaada wako, Abunuwasi anataka kunigonga, nisaidie.
Hebu simameni hapa, ni kitu gani ambacho kinafanya mfukuzane hivi? Mmefanya nini? Mbona naona mnakimbia bila mpangilio?
Ni huyu Abunuwasi ananifukuza, sijui shida yake ni nini. Nilikuwa nimeenda kwa nyumba yake tukiongea, lakini nikaona ananifukuza. Ndo hapa nimekuja kunipatia usaidizi.
Usaidizi? Usaidizi wa nini tena?
Si ni huyu Abunuwasi anataka kunipiga. Naomba usaidizi wako mzuie ili asiweze kunigonga.
Na wewe Abunuwasi, mbona unamfukuza mwenzako? Amekufanyia nini? Mbona una hasira hivi?
Huyu Sane alikuwa amekuja kwa nyumba yangu na alikuja yeye na Amina, na kulikuwa na kesi ambayo anashughulisha, lakini nilipomwambia kwa hiyo kesi haina mashiko yote, akaamua nigonge, na saizi niko na maumivu sana. Siwezi kubali, lazima na yeye nimlipize. Itakuwaje aje kwa nyumba yangu na nigonge bila sababu zote?
Wewe Sane, ni kweli ambayo Abunuwasi anasema?
Ni kweli nilikuwa nimeenda kwa nyumba yake ili nitatue kesi yangu mimi na Amina, lakini ikabidi nimgonge kwa sababu alikuwa hanipatii majibu yale ambayo anataka.
Sasa unajua hii kesi tukipeleka kwa sultani itakuwa ni kesi kubwa. Unaoneleaje, tuitatue hapa hapa ama tumpeleke kwa sultani? Maana tukipeleka kwa sultani nyinyi wawili, lazima mmoja wenu atatiwa korokoroni. Mnataka mtiwe korokoroni?
Hapana, mimi siko tayari kufungwa. Unaweza kutatua hii kesi tumalizane hapa hapa. Mimi sitaki mambo ya kutatua hii kesi. Nataka huyu Sane nimlipize lile lile kosa ambalo ameligonga, na mimi nataka nifanye hivyo hivyo, nataka nimlipize. Abunuwasi, acha mambo yako. Ukinilipiza na mimi sitakuwa nimeumia sana. Hebu tumsikilize askari anataka kutoa suluhisho gani.
Mimi niko na suluhisho moja, sijui kama mtalikubali nyote wawili. Kwa kuwa wewe umempiga mwenzako, unafaa umlipe, na kumlipa unafaa utoe rupia 5.
Sasa mimi rupia 5 nzito wapi saizi?
na sina kwa mfuko. Labda niende zangu nyumbani nikazichukue.
Haya Abunuwasi, hukumu yangu unaionaje?
Hukumu yako unaona haina shida. Kama yuko tayari kunipatia rupia 5, anipatie saizi na tutamalizana hii kesi hapa hapa.
Haya wewe Sane, toa hiyo rupia 5.
Mi sina rupia 5 saizi. Labda niende zangu nyumbani nikachukua hizo rupia 5. Nilikuwa nimeacha pesa kwa nyumba.
Abunuwasi, tumwache Sane enda kachukua hizo rupia 5.
Ni sawa kama atazileta, nampa dakika 2. Si nyumbani kwake ni pale napaona, haina shida yote.
Haya wewe Sane, nenda haraka urudi. Tunakungojea hapa, tunakupa dakika 5 tu ulete hizo rupia 5, hii kesi tuimalize. La sivyo tutakupeleka kwa sultani, na sultani akiamua hii kesi wewe utalala korokoroni. Uko tayari kulala korokoroni?
Mi siko tayari.
Haya, harakisha, nenda akachukua hizo rupia 5 uzilete, tunakungojea hapa.
Na uharakishe sana, ukichelewa ama nisipokuona baada ya dakika 5, hii kesi inaenda kule juu. Na sultani rafiki yangu yule, hii kesi akiitatua utajua cha mtema kuni. Yaani mimi nitoe rupia 5, badala mimi ndo nipewe hizo rupia. Kesi yangu Abunuwasi ameshinda kuitatua, badala yake amenipeleka kwa askari, saizi nadaiwa rupia 5. Hizo rupia 5 nzitoe wapi? Mimi ndo kwa nafaa nipewe hizo rupia ama hizo rupia mimi nafaa nitoe? Hii haiwezekani. Huyu Abunuwasi anajifanya mjanja mjanja, lakini mi mambo yake siyakubali. Ule wakati alinidanganya na sufuria. Sufuria yangu kwa meza mtoto, akasema saizi sufuria yangu imefariki. Na akanipeleka kwa sultani, kesi yangu ikatupiliwa mbali. Na leo sasa amenipeleka tena kwa askari, anataka tena nitoe pesa. Hizo pesa zitoe wapi? Kani mimi kila siku ndo nitakuwa nitatoa pesa? Mimi sikubali. Hii mimi nakataa kabisa. Mimi sitatoa hizo pesa. Abunuwasi ili akae hivyo hivyo. Sikubali kabisa. Kani mimi watanichukuliaje? Kila siku ni mimi tu naonewa. Hapana. Mimi Sane nataka sasa watu waanze kuniheshimu. Sitaenda tutoe rupia 5 na wala huyo askari na huyo Abunuwasi yake wabaki huko huko. Mambo mimi sitaki tena kuwasikia. Apotelee pote. Na ni hivyo ndo mimi nimeenda.
Tangu tumtume yeye Sane amechukua muda mrefu, kana atakuwa ameenda wapi?
Mimi sijui, wewe si ndio umemtuma na tuko tumeagana enda hapo nyumbani tu. Nyumba yake si ndio ile pale. Tangu aingie ndani ya nyumba yake naona hajatoka. Sijui shida itakuwa iko wapi.
Ama atakuwa amekimbia.
Atakiwa amekimbia wapi? Nako tumemtuma. Si kesi iko tunafaa tuitatue. Aidha alikuwa ni mgonge, nimlipize kwa kumgonga, ama anipatie hiyo rupia zangu 5. Na yeye amechagua kunipatia hizo rupia, lakini tunazingojea.
Lakini amechukua muda mrefu, anaweza rudi kweli? Mimi sioni, lakini acha tumngojee. Anaweza kuja sasa hivi, hata kawia.
Ha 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 ha. Yaani nyinyi mko hapo mnamngojea sana arudi. Ha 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 ha. Mtamngojea sana. Acha tumngojee, anaweza kuja. Sane huwa ni mbwana. Kila ambacho anasema huwa lazima akitimize. Atakuja tu. Askari, niko na wazo. Hebu njoo karibu yangu kidogo nikwambie. Wazo lingine zuri sana wakati tunamngojea Sane arudi.
Haya, unasemaje Abunuwasi?
Twa! Haya, mimi nimekupiga. Kisha Sane akija, hiyo rupia 5 atakupatia wewe bala nipe mimi. Tumemalizana.
Wewe Abunuwasi, wewe Abunuwasi, njoo hapa, unaenda wapi? Kuja hapa.